Of course serikali imeamua kuleta chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi baada ya kuona saratani ya mlango wa kizazi ndio inayoongoza kuua mama wengi kutokana na kupata hiyo saratani. Na wameleta chanjo ili kuweza kukinga wale mabinti ambao wapo chini ya miaka 14, kwa sababu chanjo hii inatolewa kwa mabinti ambao wapo na miaka 14 tu. Na wameleta kwa sababu ya walivyoona hiyo sababu, lakini tunapata changamoto kwenye utoaji wa chanjo hii kutokana na wazazi wengi kuenda tofauti, hawaitaki kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunashirikiana na wenzetu wa shule ili kupeleka hii chanjo kule mashuleni, kwa sababu ndo kuna mabinti wengi ambao wana miaka 14 kwenye mashule. Lakini tunapata changamoto, wazazi wanakataa kwa sababu wanailinki hii chanjo na kuzuia mtoto asipate uzazi huko anapokuwa, lakini sio kweli. Chanjo hii ni salama na inasaidia, na uzuri ni kwamba chanjo zote ambazo zinaingia katika nchi yetu tuna mamlaka TMDA ambayo chanjo, dawa, kifaa tiba chochote hakiwezi kuingia ndani ya nchi bila kupitishwa kwenye hiyo mamlaka. Kwa hiyo napenda kuwasisitiza wazazi na walezi waweze kuwasaidia watoto waweze kupata hii chanjo, kwa sababu ndio chanjo ambayo inaongoza na sasa hivi inapata zaidi wenye watoto wa miaka 15, wasichana wa miaka 15 mpaka 44. Kwa hiyo tunaona hiyo ina maana, na sababu kubwa hapo inayosababisha hii kansa ni kutokana na kuanza mapenzi wakati na umri mdogo, lakini vile vile kuwa na wapenzi wengi. Tunaona sasa hivi imekuwa kama ni kitu cha kawaida msichana kuwa na wapenzi watano, sita, na wanasema kabisa mmoja kwa vocha, mwingine kwa kuweka mafuta kwenye gari, mwingine kwa ajili labda ya chakula lunch, mwingine kwa ajili ya dina.
Na kodi ya nyumba.
Lakini ndo kitu ambacho kinasababisha kansa ya saratani ya shingo ya kizazi ndo inaongezeka. Na the worst part ni kwamba wenzetu wa kiume wanakuwa kama ni macarrier, yani wanabeba vile virusi wanatuletea sisi wanawake. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi na walezi wawaruhusu watoto au wenye umri wa miaka 14 waweze kupatiwa hii chanjo. Na tunaweza tukasema kwa nini wa miaka 14? Kwa utafiti uliofanyika, chanjo hii inafanya kazi vizuri kwa wale ambao hawajaanza kufanya mapenzi, kwa watoto ambao, wasichana ambao hawajaanza kufanya mapenzi. Lakini utafiti uliofanyika imeonekana kwamba hao watoto wa miaka 14, actually ilitakiwa kuanzia miaka 9 mpaka 14 ndio ambao wanatakiwa wapate nini hii chanjo. Lakini kutokana na pia na uwezo wetu kama serikali tumeona wapewe wasichana miaka 14. Kwa hiyo tunaomba sana ambao wamepata hii bahati ya kupata hii chanjo ambayo inawakinga, basi wazazi waitumie vizuri, wasichana waweze kupata hii chanjo ili kuweza kupunguza, maana hii gap ya wasichana miaka 15 mpaka kwa 44 hii kansa inazidi kufanya nini? Kuongezeka. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi, walezi, kama tuko hapa tuna wenzetu wa chuo, tutumie opportunity, tuna wadogo zetu na dada zetu nyumbani waweze kupata hii chanjo.
Asante. Sasa tayari tunaona wanawake wengi wameshavuka au wasichana wengi wameshavuka huo umri.
Yes. Yes.
Je, ni huduma gani zingine ambao mwanamke anaweza akapata ili na yeye ajikinge na saratani?
Ndio. Aha. Uwaga tuna screen kwa ajili ya hiyo human papilloma virus kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma. Unaenda kuscreeniwa, unaenda kufanyiwa utafiti kama una uchunguzi, unaenda kuchunguza je kama unayo au ndo imeanza.
Utafiti, uchunguzi.
Sisi tunaelewa jamani saratani. Uwaga mara nyingi tunaijua ishakuwa kwenye ile stage ya mwisho kabisa ambao huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunaenda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma kwenda kufanya nini? Kufanya uchunguzi. Unaenda kuichunguza kama kweli labda saratani imeanza au bado, na kama imeanza uzuri tunaweza ukatibiwa na ukapona, lakini ikishafika kwenye last stage ina maana hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika.